Somo letu, hatua walizopitia wanafunzi kuamini ufufuo wa Yesu. Hatua walizopitia wanafunzi kuamini kufufuka kwa Yesu. Hatua walizopitia wanafunzi kuamini ufufuo wa Yesu. Na tutakwenda kusoma leo mistari mingi kidogo kutoka kitabu cha Yohana sura ya 20. Tutasoma hatua walizopitia wanafunzi kuamini habari ya kufufuka kwa Yesu. Haleluya. Ninaomba unisikilize sana, kuna mambo machache nataka tufundishe, na nimemsihi Mungu anipe wakati mzuri. Nikushukuru sana mchungaji kunipatia muda mzuri, na mimi nitautumia muda mzuri pia. Haleluya. Ni ajabu sana kuelewa Yesu alifundisha habari za kufufuka kwake. Aliwajulisha wanafunzi wake kwa miaka 3.5 kwamba kuna siku watu watanishika, wataniua, nitakufa, nitazikwa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Lakini ajabu ni kwamba hakuna mwanafunzi hata mmoja alikuja kukumbuka kwamba Yesu atafanyaje? Hatafufuka. Hayupo hata mmoja aliyekumbuka hiyo habari. Nilipokuwa nasoma maandiko nikagundua kuna mchakato katika kuyaamini mambo ya kimungu. Hata wanafunzi walipitia mchakato, hatua mbalimbali ya kuamini habari za Mungu, habari za kufufuka kwa Yesu. Ilipitia mchakato mbalimbali. Na leo nataka niwapitishe kwenye michakato minne au hatua nne ambazo watumishi wanapitia kuamini mambo ya kimungu. Hatua ya kwanza, andika, ni hatua ya kwanza ya Mariamu Magdalena. Mimi nimeandika hivi. Hatua ya kwanza ni ya Mariamu Magdalena. Naomba tusome maandiko haya. Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Maandiko yanasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri kuangali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Haya, sikiliza maneno haya. Sikiliza maneno haya. Akawaambia, umeona hayo maneno? Akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Mariamu Magdalena ambaye alitembea na Yesu miaka ya kutosha. Tena huyu Mariamu Magdalena ukisoma habari yake unaambiwa ni kwamba alikuwa ni msaada mkubwa sana wa Yesu kihuduma. Kila Yesu alipokwenda yeye alikuwepo kusupport, kufanya organization mbalimbali. Lakini tunaambiwa kwamba ukisoma historia ya huyu mwanamke, huyu mwanamke alipagawa na mapepo sana kiasi kwamba alikuwa anakwenda kuwa chizi, lakini alipokutana na Yesu aliponywa. Amekuwa na Yesu muda mwingi sana. Hii inamaanisha kwamba aliambiwa habari kwamba siku moja Yesu atafanyaje? Halo, kwamba siku moja Yesu atafanyaje? Lakini angalia anavyosema. Anasema hivi, wamemuondoa Bwana wangu wala hatujui aliko. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya Magdalena, watu wengi wanafikiri kufufuka kwa Yesu ni uongo, Hakuna hicho kitu. Habari hii ni ngumu, Habari hii ni ya kubumbabumba. Habari hii imechukuliwa chukuliwa. Kwa Magdalena aliamini kwamba Yesu wamemuondoa, wamempeleka mahali, wamemficha, watu wa kawaida wamemficha. Hatua hii inatokana na nini? Hatua hii inatokana, mara nyingi wanadamu tunapenda vitu Wewe una malaria? Hey, na malaria. Mimi siamini bwana. Lakini ukipimwa ukionekana wale wadudu kisayansi ndio unafanyaje? Unaamini kwamba huyu ana malaria. Kwa hiyo mwanadamu amejijengea hali ya kisayansi, hali ya kuthibitisha mambo ndio akubali. Hapa Magdalena anabumba, anaona wamemchukua. Swala la kufufuka lipo, anasahau habari ya Yesu kwamba amefufuka, anasahau, anafuta, haipo, wamemchukua tu. Huyu mama ameamka asubuhi na mapema, anakwenda anakuta hayupo. Badala ya kukumbuka ya kwamba Yesu atakuwa amefufuka, aanze kufurahi, badala yake maandiko anasema akaanza kufanyaje? Kulia. Anakimbia kwa watu. Wewe wamemwiba Yesu. Wamemwiba Yesu. Wamemwiba Yesu. Wamemwiba Yesu. Wamemwiba Yesu. Haamini, akili zake zielewe. Ngoja nikwambie uelewe. Mambo ya kimungu, mambo ya kimungu ukitumia akili zako za kawaida hautamwona Mungu. Mambo ya kimungu hayaaminiki kwa akili za kawaida. Ndio maana wanasayansi wakubwa, ndio maana watu wenye ufahamu mkubwa sana hawayaamini haya mambo, kwa sababu wanafikiri mambo ya kimungu yana be conceived, yanapokelewa tu kwa hali ya akili ya kawaida. Haviendi namna hiyo. Hebu mgeukie mwenzako mwambie hivi, mambo ya kimungu hayaendi kiakili akili. Tunaelewana mtu mmoja mahali hapa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Hayaendi namna hiyo. Mambo ya Mungu hayaendi kwa kubumbwa bumbwa, hayaendi namna hiyo. Mariamu akaingia kwenye hatua akisema, wamemwiba. Hili swala liko hivi. Hili swala halijakaa hivi. Haya wamezidisha. Habari hii ni ngumu sana. Hayaendi namna hiyo. Watu wako mpaka leo wako makanisani. Yamkini ni wewe pia. Yamkini ni wewe pia. Umekaa muda mwingi kanisani bado huyaelewi mambo ya Mungu. Bado unafikiri mambo ya Mungu yanabumbwa bumbwa. Na ngoja nikwambie, hasa kwenye rika la vijana hivi, wengi wao bado hawajaelewa mambo ya Mungu. Na nakwambia kuna watu wako makanisani hapa miaka mingi, miaka mingi, lakini bado mambo ya Mungu anaona haya ya kubumbwa bumbwa, habari za Yesu hazipo, habari za kufa na kwenda mbinguni hazipo, habari za Roho Mtakatifu hazipo, habari za kuokoka kweli hazipo, habari za kufanya mambo ya kimungu bila kuchanganya changanya hakupo, haya mambo yaendage na leo, haya hapana, mimi ni kijana siwezi kuishi maisha ya utakatifu, mimi ni kijana, haya mambo ya kuokoka ni baadaye, haya mambo sio ya kwangu,